Mzee wetu Hashim Kambi. Unajua Hashim Kambi ni mmoja kati ya waigizaji wa muda wote ambaye kiukweli kabisa mzee huyu mimi nilianza kumsikia na kumuona nikiwa mdogo sana. Tangia ingie kwenye tasnia ya maigizo amefanya mambo makubwa sana kwenye vikundi mbalimbali, lakini tamthilia mbalimbali, lakini pia filamu mbalimbali. Kuna filamu moja au tamthilia moja inaitwa Mpali. Ile Mpali, huyo Mpali mwenyewe au sio bana, yule master ambaye ndio main character kwenye ile dubbing yake ya sauti anafanya, alikuwa akifanya huyo mzee Hashim Kambi. Unagundua ni mtu wa namna gani? Kwanza alikuwa na sauti ya peke yake, lakini uwezo wa kuigiza character mbalimbali ni kitu ambacho kimembeba kwa muda mrefu. Kifo chake tulipopata taarifa, kwanza tulistuka sana na tukaona kama ni yale maigizo ambayo anafanywaga kwenye mitandao ya FB, TikTok pamoja na Instagram, labda mtu anaweza kusema tu fulani amekufa, alafu kuja kufuatilia na kuta ni tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa, utakuta mtu ni mzima. Tukaona kama huyu mtu kaandika tu inakuwaje na vitu. Baadaye nikapata simu kutoka kwa mmoja kati ya wasanii wakubwa akinieleza kwamba kweli mzee wetu alikuwa akifanya dubbing ya sauti, kwa bahati mbaya aliishiwa nguvu na akapelekwa kwenye hospitali pale Sinza, na baada ya kupelekwa pale daktari alithibitisha kwamba amepoteza maisha. Kweli tulifika, na baada ya kufika tukakuta wasanii wakiendelea kuongezeka, na mpaka hapa anavyozungumza leo tumeshiriki mazishi yake ambayo yamefanyika hapa Kisutu. Nachoweza kusema tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania, asante sana.